Katika ukumbi wa KICC na ule wa Kasarani siku ya Jumamosi, ndoa ya Azimio la Umoja na One Kenya ilinoga. Ndoa hii ya kisiasa ilifana pakubwa pale Rais Uhuru Kenyatta aliposema Raila Odinga tosha. Lakini kizungumkuti katika ndoa hii ni mgombea mwenza. Muungano wa One Kenya Alliance ukiongozwa na Kalonzo Musyoka, siku moja tu baada ya ndoa hiyo walifanya kikao cha faragha na kutoa mapendekezo yao. Mojawapo ya mapendekezo ya OKA ni muungano wa Azimio la Umoja kuwapa nafasi ya mgombea mwenza, la sivyo wajitenge.
I would start by saying that there are very, very high chances, very, very high chances that the Azimio Oka Alliance might sweep to power. But it is not as simple as that, because William Ruto is not a walkover in this regard, in the sense that over the last 5 years, he knew this was coming, and therefore he was waiting for this moment. And he prepared for it. He prepared for it by refusing to take part in Uhuru Kenyatta's development. He refused to be a deputy to Uhuru Kenyatta and decided to be a candidate.
Lakini ili kukamilisha safari ya Rais Uhuru Kenyatta ya kumtaka Raila Odinga kuwa rais wa tano, ni lazima mgombea mwenza kutoka Mlima Kenya.
No, definitely Azimio is going to most likely get his running mate from Mount Kenya region. Also the same, UDA is also likely to get his running mate from Mount Kenya region. It cannot be that UDA will get his running mate from Mount Kenya region and then you have this. You saw the shift.
Mdadisi wa masuala ya kisiasa Peter Kagwanja anasema Mlima Kenya ndiyo kusema katika ndoa ya Azimio.
Kalonzo Musyoka is the quintessential kingmaker. That's it. He is with you, you go to power. He is not with you, you don't go to power. He is in the middle, you go to a runoff. Right? And in the runoff, you still need him. His ghost will still continue to haunt you.
Lakini pia anasema Kalonzo Musyoka anao usemi mkubwa katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, kwani ni yeye wa kuamua rais wa tano.
The processes that we have taken so far, the Sagana processes, for example, have not managed to wipe out or to do a major damage to the impact of William Ruto in Mount Kenya politics. And it might be necessary to change the game. And changing the game is very simple. It's building absolute consensus within Mount Kenya. And we've done this before.
Rais Uhuru Kenyatta kabla ya mkutano wa NDC alikuwa amekutana na baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya katika ikulu ndogo ya Sagana, lakini Kagwanja anafichua kuwa yapo haja kwa Rais Uhuru Kenyatta kubadili mtindo wa kisiasa mlimani.
President Kenyatta feels, I guess, I can observe that you need a powerful victory in order to secure the country. And if Kalonzo Musyoka go on his way, together with his team, the outcome is that there might be a runoff. I don't think President Kenyatta wants to repeat that. And that's why he has been very keen. And you could tell the Prime Minister Raila Odinga was not extremely happy. You could see even the TV, because I was the whole day in KTN, and you could see, we were watching his face, and he was not happy that he moved to Jubilee and then moved back to ODM and had nothing to report back about what has been said. It was just reported that we are going to talk and until we agree.
Katika mkutano wa leo, Kalonzo Musyoka alikutana na kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, ambapo walichambua matakwa yao. Vinara hawa ambao wanapania kumtaja mgombea wao hapo kesho kabla ya kuwasilisha mkataba kwa msajili mkuu wa vyama siku ya Jumatatu, wanataka Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga ili kuweza kumbwaga naibu wa rais William Ruto. Matakwa mengine mezani ya OKA ni kupewa nafasi ya mawaziri watatu na vilevile makatibu wakuu. Kulingana na wao, muungano utakaojumuisha Jubilee, ODM na vilevile OKA utabadilishwa na kuwa Azimio One Kenya. Lakini kibarua ni wapo Azimio la Umoja wataweza kushinda uchaguzi bila kumuhusisha Kalonzo Musyoka.
If Kalonzo comes to go to Ruto's side, that will not be very, very comfortable for anyone.
If he decides to be neutral, the beneficiaries are UDA, because you have divided the vote on this side. So it's good to be patient a little bit and ensure that we have some strong coalition. And that's why the president has tried to cobble many parties together to ensure that works.
Rais Uhuru Kenyatta amesalia na siku takriban 160 ili kuweza kung'atuka mamlakani, ambapo amewahakikishia Wakenya kutumia kila mbinu na kwa kuhakikisha kwamba naibu wa rais William Ruto hawezi kupata nafasi ya urais. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.